Bismillahi rahmani rahim. Shairi hili linaitwa Merkab ya Hindi Budeglen. Merkebu ya Lhindi ile ina tanga mbili, yapepea kiushindi, ufukoni sio mbali, ndani mwe hamna fundi na rubani wa idili. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Imetua pa bahari, itangojea mfadhili, yangojea msafiri, mda miezi miwili. Nami nataka vinjari, lakini sina kibali. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Ningekuwa kapteni, ninaapa kwa Jalali, ningeshika usukani, nikaenda Shelisheli, nongoze Budegleni huku naimba ya leli. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Ningekuwa ni nahodha japo daraja la pili, ngemaliza zote fedha kuzungukia mahali mahali kadha wa kadha, Komoro mpaka Somali. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Ningezunguka dunia bila kuhofu kitali, ningeanza Tanzania alipo wangu Khalili, yule alonivutia kwa umbo lake jamili. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Mwenzenu nasikitika na kunyong'onyea mwili, kitu nachokitaka kuhimili, kumiliki sihimili, similiki hata shoka huku nilikodhalili. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Tama kila penye miti wajengaji ni kalili, nami ninatia voti methali kuikubali. Hapa kuna nyingi boti, manahodha tafadhali. Jahazi na tanga mbili, ningekuwa ni nahodha. Malenga Mtulivu, Nasr bin Ali Al-Habsi, Sultanat Oman.